Baadhi ya wakazi hao waliokutwa nyumbani kwa mwathirika wa tukio hilo kwa nyakati tofauti, wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima aliyetembelea mama huyo anayehitaji msaada mkubwa wa kupata huduma ya matibabu, wamesema kitendo hicho hakipaswi kufumbiwa macho.
Mwanakitongoji wa Rugaze, kwa hili tukio alilomtendea mama tunasikitika mno, hatuna la kufanya ila tunamuombea, na kama sheria ipo ifuate mkondo wake.
Kwa kweli hili tukio la huyu mama alikupendeza. Mpaka sasa hivi unavyoona watu hawa umati walichukia jinsi hawa vijana waliofanya kitendo.
Baadhi ya wakazi wengine wamelalamikia watuhumiwa wa kitendo hicho ambao wako nje kwa dhamana kuwa wanatamba kuwa hakuna mtu wa kuwafanya chochote. Na hapo ndipo mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima alipoagiza upelelezi wa tukio hilo ufanyike haraka ili waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria.
Wale wahusika walikamatwa, lakini baada ya kukamatwa wakarudi kijijini, wakawa wanatamba kwamba sasa sisi nyie mmetupeleka huko, mbona sisi tumerudi? Sisi serikali iko mikononi mwetu au mfukoni mwetu, na mpaka sasa hivi wanaendelea kutamba.
Lakini wanakijiji wenzenu wasio na nia njema wakaja kwanza wakavunja mlango, wakamvuta kutoka chumbani, wakamleta sebleni, wakamvunja mguu wake, wakambaka. Ni jambo la kusikitisha sana sana, linasikitisha sana. Na pia tuendelea kuwaelekeza wenzetu wa polisi pia hili jambo lishughulikiwe kisheria pia. Watuhumiwa wapo, wanajulikana. Leo kama wamefanya kwa huyu mama, hawezi kuacha kufanya tukio hili kwa mtu mwingine. Na kama leo wanaendelea kutamba tu kijijini na wamefanya madhara makubwa kama ile, inasikitisha.
Mwathirika wa tukio hilo ambaye anaongea kwa shida kutokana na sababu ya kusikia maumivu makubwa, ameomba wahisani wamsaidie ili aende kupata huduma matibabu zaidi hasa ya mguu uliovunjwa. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la kitongoji cha Rugaze kilichopo katika kijiji cha Kitwe kilichopo katika kata ya Karabagaine iliyo katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera. Naitwa Audax Mtiganzi wa ITV.